Manne nikajua tu ni ule utaratibu wa Tanzania kama kuzusha, yani wamekuwa na tabia ya kuzusha kwa sababu hatukupata taarifa yoyote ya kuugua, isipokuwa tu tumekutanishwa tu na taarifa ya kifo cha kuondoka kwake. Kwa hiyo niseme tu kwamba taifa limepoteza mtu maarufu ambaye amekuwa akijitolea sana kwa nchi, lakini kikubwa ambacho mimi ninaweza nikakisema kwa Mzee Mengi na ambacho nilikuwa nakipenda sana ni namna ambavyo alikuwa anajitoa kwa watu wenye uhitaji. Alikuwa na mara nyingi anakutana na walemavu, amekuwa akitoa misaada katika jumuiya mbalimbali, misikiti, makanisa, na ni moja ya watu ambao walikuwa ni matajiri wakubwa, lakini alikuwa sio mjivuni, yani ni mtu aliyekuwa mtu wa chini sana. Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba taarifa yake ni ya kustua, lakini niwape pole familia, ndugu jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki wanachopitia. Ninaamini kwamba mbele yake nyuma yetu sisi sote ni njia moja. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mahali pema, mahala pema peponi, Mheshimiwa ndugu yetu, baba yetu, mzee wetu Mengi. Asante.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.